Naam, nimeweza kusogezea mwanamke unatakiwa kufanya mambo haya matano mwanaume akiwa na muhogo mkubwa, yaani uume mkubwa, ili usiweze kuumia wala kuchubuka wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama wewe mwanamke unafahamu kwamba mumeo au mpenzi wako ana maumbile makubwa, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili usiweze kupata michubuko wakati unapokuwa unafanya mapenzi, kwa sababu kuna wanaume ambao wana uume mkubwa lakini hawajui kuweza kuandaa wake zao, pia hawajui namna ya kuweza kutumia uume mkubwa kuweza kutowaumiza zaidi wake zao. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mambo ambayo unatakiwa kuyafanya wewe mwanamke, ili wakati unapokutana na mpenzi wako au na mume wako ambaye ana maumbile makubwa, unatakiwa uweze kufanya mambo matano ili usiweze kupata maumivu wala michubuko wakati unapokuwa unafanya mapenzi na huyo mwenza wako au na huyo mume wako, ama inapotokea unapokutana na mtu ambaye ana maumbile makubwa lakini hajui kuweza kuandaa na mwanamke au hajui kuweza kufanya mambo gani ambayo yanaweza kumfanya mwanamke asiweze kuumia ili hali ana uume mkubwa. Kwa hiyo kwa wewe mwanamke unatakiwa kuweza kufanya mambo haya matano ambayo kama mwanaume ana uume mkubwa ili usiweze kuumia wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Jambo la kwanza, hakikisha unampapasa mwanaume kwa huba zito. Unapompapasa mwanaume kwa huba zito, ni rahisi mwanaume kutengeneza uteute katika mgongo wake. Hali hiyo itapelekea hata kama ataingiza uume wake katika kitumbua chako, hali hiyo itakufanya usiweze kuumia kupitia ule uteute ambao utakuwa umeutengeneza kwa kumpapasa kwa mahaba mazito. Mfano, unampapasa katika sehemu ya uume au unanyonya uume, hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kutengeneza uteute, hali ambayo itafanya usiweze kuumia hata kama atakuwa na uume mkubwa. Na pia namba mbili, jipake kilainishi kwenye papuchi yako pamoja na muogo wa mumeo. Endapo kama kuna kilainishi chochote, mfano mafuta ya kewai au mafuta ya nazi, jipake katika papuchi yako na pia mpake mwanaume katika muogo wake ili kuwepo na utelezi ambao utafanya usiweze kuumia hata kama mwanaume atakuwa na uume mkubwa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya njia ambayo unataka kuifanya ili usiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale endapo kama utakuwa unataka kufanya mapenzi na mwanaume mwenye maumbile makubwa. Na pia namba tatu, epuka kujiweka staili ambazo papuchi yako haiwezi kuvumilia vishindo vya muogo. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama mumeo au mpenzi wako na maumbile makubwa na pia unajua kabisa na maumbile makubwa, ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna staili ambazo hautoweza kuhimili vishindo vya mwanaume au mpenzi wako kutokana na jinsi ambavyo staili hizo zinaumiza. Mfano kama chupa kifo cha mende, mbuzi kagoma ni staili mojawapo ambayo ni ngumu sana kwa mwanaume, ni ngumu sana kwa mwanamke ambaye ana maumbile madogo alafu mwanaume ana maumbile makubwa. Kwa hiyo epuka kujiweka staili ambazo unajua wazi kwamba utaweza kuumia wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mwanaume mwenye maumbile makubwa. Na pia namba nne, chezea papuchi ya mumeo akiwa anaendelea kupampu. Endapo mwanaume akiwa anaendelea kupampu, hakikisha unasugua au unachezea mwenyewe katika kisimi chako wewe mwanamke, aliyoitakufanya usiweze kuumia wala kupata michubuko wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kuitumia ili usiweze kupata maumivu wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mwanaume ambaye ana maumbile makubwa. Na pia namba tano, epuka kuendelea na show unapokuwa mkavu kwenye papuchi yako, yani kilainishi kinapoisha pamoja na uteute, unapohisi kwamba umeisha uteute na pia kilainishi, epuka kuendelea kufanya mapenzi kwa sababu utaumia zaidi, kwa sababu mwanaume mwenye maumbile makubwa atakuumiza zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za stori za mapenzi, tumia ujumbe WhatsApp 0713728736 na utapata mafunzo pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitakusaidia zaidi.